Tunatafutana na yeye hata nilipokuja Mombasa alikuwa nafikiri si kama saizi yako busy. I used to be with him. Ngine tunakutana huko na kunywa kahawa, ananionyesha Mombasa ni wapi, na he's a man who worked also with government. Ni mtu ambaye amekuwa namuona tu sometimes kwa television, sometimes kwa ma TV, maredio namsikia, ama namsikia tu kwa mtaa. He is always with me, na kwa sababu he is together with us, ningetaka tumkaribishe akuje. Mr. Bethel, God bless you. God bless you so much. Thank you. Put your microphone.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Muko wazima? Good morning church. Mimi kwa majina naitwa Bethwel Washingtone, natoka eneo bunge la Nyali na nia kiti ya bunge hapa Nyali. Siku ya leo nataka kumshukuru Mungu na kumshukuru mtumishi wa Mungu kwa kazi nzuri ambaye ameweza kuifanya. This is the day the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Hallelujah. Unaona hii kazi mtumishi wa Mungu anaifanya hapa sio kazi rahisi. Kazi ambayo anaifanya ni kazi ya kufungua na kukomboa na kuinua watu. Wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba watu wapigwe risasi kwa miguu hawajui kazi ya kukomboa, bali tu mtumishi wa Mungu anaelewa, si ndio? Nami naitwa Bethwel Washingtone, vile niliweza kuambia na kiti ya ubunge huko eneo bunge la Nyali. Nafurahi siku ya leo kuwa hapa. Mimi nataka niongee na nyinyi wananchi. Nyinyi ndio mtaamua venye mtaishi kesho yenu, si ndio? Aho kila mtu ameweza kukata kura. Mwaka uliopita, election iliyopita, watu walipiga kura kupitia emotions. Watu walikuja wakaomba kura, wengine wakakuja na Biblia, wengine wakatuambia wameokoka, lakini walipoingia katika hizo viti hawakuweza kutekeleza yale ambayo walikuwa wameahidi, bali tuna yale ambayo walikuwa wameahidi watakuwa wanatekeleza opposite of it. Wengine walisema watu wauawe. Wakati tulipokuwa na 2020, I mean 2024 finance bill, tukiambia hao viongozi, sisi hatutaki finance bill, we don't want finance bill, we reject it in totality. Hawakusikia, ilibidi watu waje wapigwe risasi, wengine wauawe, ndio baadaye wakadoo, si ndio? Tunataka mpeleke viongozi kwenye bunge ambao ni wacha Mungu. Tunataka mpeleke viongozi ambao wanaogopa Mungu, ambao watawasikiza ninyi, kwa sababu leadership is spiritual, si ndio? Kanisa, nataka msimame na watumishi wa Mungu, msimame na viongozi muweze kuombea. Leo hii nikikuwa kwa kanisa, nataka nilete salamu za rafiki yangu ambaye ni party leader Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, mtapokea. Na pia nataka mpokee salamu za kiongozi wa Nyali ambaye amekalia kiti ya Nyali, ambao ameweza kufanya kazi nzuri, anajulikana kama Mohamed Ali. Mwenyezi Mungu akipenda, mwaka ujao pale wakati wa election atapanda juu aende ugavana, mimi nichukue kiti hicho nikalie, niendeleze kazi nzuri ambayo ameendeleza Nyali. Mtaniombea, mtaniunga mkono. Nataka msimame na sisi. Vile vile yeye anapigania kiti cha ugavana hapa Mombasa. Msikubali kuregesha viongozi ambaye wanawanajisi watoto wenu, ambaye wanawabeta watoto wenu. Msikubali kabisa. Chukueni viongozi ambao ni wacha Mungu, viongozi ambao wanamheshimu Mungu na viongozi ambayo track record yao imeonekana hapa Mombasa. Sawa sawa. Mimi nawaomba tuzidi kusimama pamoja wakati tunataka kuendelea mbele, na mimi nitarudi hapa na nitaenda nitamwambia Mheshimiwa Mohamed Ali akuje hapa afanye aweze kuabudu na nyinyi na waongeleshe nyinyi, si ndio? Ili tupange maisha yetu, maana siasa ni kupanga, si ndio? Sina mengi ya kusema, na washukuru. Mwenyezi Mungu awabariki. Wakati mimi nikiangalia siasa yangu ya kwenda kuwa mbunge, tafadhalini watu wa Mungu, simameni na mimi kwa siasa, maana madhabahu ambao watu wanapanga huko nje, madhabahu au watu wameweka madhabahu tofauti tofauti, ili anga ambayo lazima tuiapproach na maombi, that because we worship the living God, because we worship the God who listens and answers our prayer, we shall, and it says in the Bible, ask and you shall be given. We are going to ask the power and the strength that He gives us so that we can be able to occupy the parliament by God's power. Amen.
Na nimekuja na wenzangu ambao wanatoka katika chama.
Inaendelea, ataweza kukuja kidogo awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Omar Chai, nawania kiti cha MCA Kadzandani Ward, na kama Bishop alivyosema, leo ni mwaka mpya na ni mwanzo mpya, ni 8, si ndivyo Bishop alivyosema Apostle? Na katika agano la mwanzo mpya watu wanafaa kufanya nini? Watu wanafaa kufanya nini? Wavunje maagano ya zamani, watengeneze agano jipya. Na katika ile miaka 12 ambayo mchungaji ametuambia hapa, nimehudumu pale Kadzandani kama kiongozi wa vijana kwa miaka 12, na ile 12 imetimia mwaka huu. Tunaweka agano jipya la kuwania uongozi ndani ya bunge la kaunti ya Mombasa 2027. Na kwa baraka zenu, dua zenu na maombi yenu, twaomba muweze kutushika mkono, tutembee na nyinyi, tutembee pamoja, tuimbe huu wimbo wa mabadiliko pamoja. Mchungaji akikemea mapepo ya kifo, ya madhabahu mabaya hapa kanisani, sisi tutakuwa bungeni tukikemea mapepo na wale watu wabaya wenye kuleta uongozi mbaya ndani ya Mombasa County. Naomba na naomba tena, mimi ni kijana wenu, mtoto wenu, kijana mwenzenu, ushirikiano, kura zenu na baraka zenu, tukiwa na ndugu yangu Bethwel pale Nyali, tuhakikishe kuwa uongozi umekamilika na uko sambamba. Asanteni.
Huyu kijana ni hatari. Huyu akiingia pale bunge atahakikisha kazi ambayo mmemtuma akaitekeleze kwa haki na amani. Sawa sawa.
Mmoja alimwambia atatununulia TV. Tukapiga makofi. Wapi? Mwingine akasema sijui atatupatia ya mabati. Wapi? Lakini juu wewe ni rafiki yangu, unampigia simu hata any time, hata tukijenga kule namwambia wewe kaka kitu anapatia hapa, anamwambia niko na 62,000. Mwambia wekelea bwana, wekelea. Akasema hata niko hivi nitakuja sana. Nikamwambia asante siku. Nikamwambia basi kuja leo. Alinipatia 25,000, nikaenda nikalipa mafundi huko na asikii uchungu. Na hatujamaliza bado niko na madeni kidogo.